Karibu tena katika awamu hii ya pili ya kipindi cha Jambo Tanzania, na kama ambavyo nilikueleza kwamba katika awamu hii ya pili tutakuwa na mgeni ambaye ni kutoka Wakala wa Majengo hapa nchini, yani TBA, na si mwingine bali ni Bwana Elias Mwakalinga. Yeye ni mtendaji mkuu wa Wakala wa Majengo hapa nchini. Karibu sana.
Asante, asante.
Na niko naye hapa tunazungumza kuhusiana na jitihada mbalimbali ambazo zinafanywa na Wakala wa Majengo katika kuleta maendeleo kwa serikali, lakini vile vile kwa watumishi wa umma na taasisi mbalimbali za serikali. Kwanza kabisa ili kuweza kumweka sawa mtazamaji ambaye anatufuatilia sasa hivi, inawezekana kweli wengi wanasikia kuhusiana na swala zima la Wakala wa Majengo, lakini labda hawajui ni wanashughulika na nini, walianzishwa kwa lengo gani.
Ndiyo.
Hebu tueleze kuanzia hapo ili tuweze kuendelea mbele.
Asante sana ndugu mtangazaji, lakini pia nawashukuru watazamaji wa TBC. Wakala wa Majengo walianzishwa na chini ya sheria namba 30 ya mwaka 1997 na kimsingi tulianzishwa kwa nia ya kutaka kuendesha na kusimamia miliki ya serikali. Na miliki ya serikali inaanzia kwenye viwanja ambavyo vimeainishwa na kutengwa kwa matumizi ya serikali, lakini pia tunaingia kwenye majengo ya ofisi, kwenye majengo ya kuishi watumishi pamoja na viongozi wa serikali. Sasa hiyo lengo lake la kuanzisha wakala ni kwamba huduma zote hizi ni muhimu, lakini serikali ilikuwa haiwezi kuzilipia gharama hizi. Kwa hiyo ikaona ni afadhali iweze kuziweka pembeni ziweze kujiendesha kusudi hela nyingine za serikali zitumike kwenye huduma kama ya afya, elimu, lakini kwenye maeneo ambayo tunaweza kujizalisha kama sisi wakala kwa kutumia hizi rasilimali tulizonazo za majengo pamoja na viwanja, basi ilikuwa ni muhimu tufanye hivyo, na ndivyo tunavyofanya sasa hivi kwamba serikali imeondoa baadhi ya mafungu ambayo ilikuwa inaleta kwa wakala, sasa inapeleka kwingine. Sisi wakala tunajizalishia wenyewe.
Ni shughuli gani ambazo mnazifanya mpaka zinapelekea kwamba mnaweza kuzalisha na kupata kipato kama hivyo ambavyo unatueleza?
Aha. Tunajenga nyumba kwa ajili ya kuuzia watumishi wa umma, lakini tunajenga nyumba kwa ajili ya kupangisha ili tupate fedha ambazo zitatumika pia kujenga kwa ajili ya kuwauzia tena watumishi wa umma. Lakini pia tunafanya kazi za ushauri wa majengo. Kwa mfano, unapotaka kujenga jengo lako, sisi ukija kwetu tunaweza kukushauri, na hasa taasisi za umma ndio tunazojikita kwenye swala la kutoa ushauri. Sasa kwenye majengo ya serikali tunatoa ushauri tukianzia kwenye michoro, kwenye usimamizi, lakini pia kwenye ujenzi huwa tunajenga, kwa sababu tumeshaona changamoto nyingi kwenye soko huria. Watu wengi wanatumia fursa hiyo katika kuhakikisha kwamba wana maximize ile profit. Sasa sisi kama wakala sana sana sio kufanya kwa ajili ya ku maximize profit, zaidi tunataka ku recover cost. Tunataka zile gharama tuzirudishe, of course kutakuwa na ka surplus kidogo. Sasa hiyo ndio dhana ya wakala.
Na katika siku za hivi karibuni, labda kuna majengo yote ambayo wakala imejenga ya unaweza ukatupa labda kwa takwimu kwamba labda kwa kipindi fulani kama kuna utafiti ambao mmeufanya majengo ambayo mmeongeza serikali kujenga ama kufanya ukarabati, bana ni shughuli ambazo pia zimeainishwa kwamba zinafanywa na Wakala wa Majengo hapa nchini.
Ndiyo, tumejenga majengo tukianzia majengo yetu binafsi ya Kitega Uchumi. Tumejenga majengo Chimara pale kwa ubia zaidi ya ghorofa 18. Tumejenga majengo Arusha ghorofa 10 na ghorofa 11, sasa hivi tunalimalizia la ghorofa 10 limekamilika. Tumejenga majengo Moshi ghorofa 6 na yenyewe naendelea vizuri, karibu tunaingia hapo. Lakini kuna majengo mengine ambayo tunajenga ni ya kwa mfano Maadili, tumejenga Mtwara huko, tumewasimamia, tumewasaidia. Lakini kuna majengo ya madc katika wilaya mbalimbali. Kuna majengo ya karibu 149 tunayojenga kwa ajili ya viongozi ambayo tunajenga chini yanalipiwa fedha chini ya TAMISEMI ambayo tayari tunaendelea nayo mpaka sasa. Kwa hiyo makazi.
Kwa maana kwamba makazi.
Lakini majengo ya ofisi asilimia kubwa tunatoa ushauri au tunakuwa project manager au tunakuwa consultant au tunakuwa supervisor. Kwa maana ya wote hiyo ni consultants, lakini kuna utofauti kidogo.
Na mwitikio uko vipi sasa wa taasisi hizi za serikali, kwa sababu umeshatueleza kwamba mnashughulika tu na taasisi za serikali na si taasisi binafsi.
Ndio, ndio.
Na mwitikio ukoje? Wanajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kupata huduma inayotolewa na wakala, ama kuna tatizo lolote ambalo linajitokeza ukilinganisha na vile ambavyo mlikuwa mnatarajia ifanyike?
Kwa kweli tuna miradi mingi, kwa maana taasisi nyingi zina hasa hasa wizara zinatutumia sana, lakini hizi taasisi za umma kidogo kuna ugumu kidogo, lakini tunashukuru. Kwa mfano kuna baadhi wamekuwa waelewa masio. Kwa mfano naomba nichukue fursa hii kumpongeza sana na kumshukuru CEO wa PPF. PPF wametuomba, wamesema haiwezekani sisi tutumie watu wengine nje ya wakala wa majengo ambao ni taasisi ya umma, na kwa hiyo ina uchungu juu ya majengo ya serikali kuliko kutumia pengine wengine. Kwa hiyo tulikuwa pengine tunashauri kwamba taasisi nyingine zozote zitumie wakala, kwa sababu tuna wataalamu aina zote. Tuna architects, tuna quantity surveyor, tuna maengineer. Sasa hivi tumeajiri hata ma town planners, tuna ma land surveyors, kwa sababu sisi ni real estate developers, tunaendeleza miliki lakini ya serikali. Na sisi ndio tunaojua kwamba wewe ukisema mimi ni taasisi fulani, majukumu yangu ni haya, organization structure yangu ni hii, watumishi nilionao ni hawa, nature kazi yao ni hizi, sisi tutakwambia unahitaji square mita ngapi za ofisi ya mtu fulani, square mita ngapi za ofisi za watu fulani. Lakini sasa hivi matokeo yake unaweza ukakuta mtu mwingine anaingia anakaa ali ofisi anasema mimi nataka ofisi kubwa, lakini kubwa hujui kwamba ni gharama, kwa sababu sio tu kwenye kujenga kwamba una uwezo, lakini kuna running cost. Umeme unaweka taa 10, kumbe ulitakiwa uwe na ofisi ambayo unachukua taa 2 tu. Viyoyozi unaweka 5, kumbe ulitakiwa uwe na viyoyozi viwili au kimoja kwenye ofisi moja. Sasa hata floor, hata usafishaji, badala ya kuweka mtu mmoja akasafisha ofisi 5, anakuwa anasafisha ofisi moja, labda amechoka kwa siku. Kwa hiyo unaweza kuweka wasafishaji zaidi pengine kwa sababu tu ya kutotumia vizuri hizi nafasi. Sasa sisi kama wataalamu tuliobobea kwenye eneo hili tunasema taasisi zijikite kwenye mambo yao ya msingi. Maeneo kama haya mengine ya utaalamu watuachie basi sisi wakala wa majengo tuwashauri. Kwa mfano sasa hivi unapoingia kuweka makisio ya gharama za ujenzi, unakuja unashangaa kwamba mwisho wa mwisho ama gharama itakuwa iko juu sana au itakuwa iko chini tofauti na jengo lilivyokuwa, kwa sababu aliyeweka ni si mtaalamu. Sasa matokeo yake kuna kitu wanaita project overrun na underruns ambazo ni gharama kwa serikali. Kwa nini wewe utenge hela ambayo pengine ilitakiwa ipelekwe na kwingine ukaweka kwenye jengo ambalo halitatumia kiasi chote hicho? Kwa nini wewe useme hela hii inatosha kujenga, matokeo yake usimalize jengo alafu zikae unakuwa umezifukia fedha? Kwa hiyo kunahitaji utaalamu huu jamani. Ningependa nichukue fursa hii kuwaomba wenzangu wa taasisi nyingine, kama wewe ni daktari shughulika na daktari, masuala mengine tuachie wengine.
Na vipi kuhusiana na swala zima la ubora wa hayo majengo ambayo kama wakala labda mnatoa ushauri ama mnajenga? Kwa mfano umeniambia mnajenga pia makazi ya watumishi wa serikali, viongozi hususan.
Ndio, ndio.
Na nani mwenye dhamana ya kuhakikisha ubora, au kuna tatizo wakala mmepata ukilingana kama vile ambavyo tumesikia hivi karibuni, kuna baadhi ya majengo yanajengwa alafu yanaamriwa kubomolewa kwamba yamejengwa chini ya viwango. Hili kwa wakala limewahi kujitokeza?
Kwa hakika sisi wakala tunajenga nyumba zenye ubora wa hali ya juu, yani nakuhakikishia mtangazaji na watazamaji wa TBC, mkitaka mtakuja muone mifano hai. Tumepata changamoto ya aina hii kwa baadhi ya makandarasi ambao wanachukuliwa na baadhi wengine washauri ambao wanachukuliwa kutoka nje ya wakala, ambao mara nyingi tumeitwa sisi kwenda kurekebisha hayo majengo. Utaona huko Moshi tumefanya hivyo, tumerekebisha. Ukienda Siha tumefanya hivyo, ukienda Mtwara tumefanya hivyo. Lakini sisi majengo tuliojenga sisi wenyewe kutoka mwanzo mpaka mwisho, hakuna jengo tulilowahi kupata matatizo. Tatizo linakuja kwa baadhi ya wengine, lakini umuhimu wetu kuwepo ndio huo sasa tunaosema. Lakini pia sasa wakala tumeagiza ili kusaidia umma wa Tanzania, kwa sababu hatuwezi kuepuka kwenye jukumu hilo. Maana tunaposema public building ni kwamba the public ina interest kwenye hilo jengo. Sasa sisi kama wakala, interest ya public kule inaweza ikawa ni maisha yao na pengine hata fedha za umma zimetumika. Sasa tumeagiza vitendea kazi ambavyo vina uwezo kupima Majengo hata kabla ya yani likisha kamilika kujengwa, bado kama mtu alidanganya, tunaweza kujua hapa alidanganya, na kwa hiyo tukasema lisitumike mpaka lirekebishwe, au huyu mtu ni nani hasa ambaye amesababisha hilo, alafu achukuliwe hatua. Lakini sio lengo letu kwamba tutasema ondoka au nini. Mamlaka nyingine zitaingia. Sasa sisi tutasema tu hili jengo halijakaa kwenye ubora unaotakiwa. Kwa hiyo kama mtu ataingia kwa mamlaka nyingine sasa itaingia.